Thing going very well. We are happy with the work in the team. The team spirit, like you can see, is very, very good, very positive. We have a nice squad. I think we are ready to start for this first competition in the season. The plan is for us. The plan is for us. Yeah, it's for us. I cannot, yeah, we cannot do it. But always we try to play our style, the kind of football we want to play. I think it's very good to play. We play the best 14 the last season, and it's a good, I repeat to you, it's a good test to know where we are now. And for me as well, is the first official team game, and I will see the performance of the player. I still know some players. I need to continue to see them, but we will play like we like to play all games, at home, away. It's very important to continue in this way. Every team want to win, but we want to win with our style as well.
Hans, tupitishe kwa Gamondi.
Wow. Gamondi amezungumza vitu muhimu sana kwamba kwanza ndo atakwenda kucheza mechi yake ya kwanza rasmi ya ushindani, tunasema official game, na anazungumza kwamba anataka timu yake icheze jinsi ambavyo anataka wacheze.
Bila kujali yuko nyumbani ama ugenini.
Yeah, unajua kila mwalimu ana falsafa yake. Hataki kutumia falsafa ya labda mwalimu aliyopita, hamna. Anataka vijana wacheze kwenye staili yake anayotaka yeye mwenyewe. Lakini akazungumza kwamba ana furaha kucheza na hizi timu nne ambazo zilimaliza katika nafasi ya juu na anajua kitakuwa ni kipimo tosha. Anazungumza kwamba pia zitamsaidia kuweza kuwajua wachezaji wake wote. Kuna baadhi ya wachezaji tayari kaishawajua aina yao ya uchezaji, ubora wao uko wapi, lakini kupitia hizi mechi pia ataendelea kuwajua na kuwastadi wachezaji wengine. Kwa hiyo zitakuwa ni mechi muhimu sana. Lakini akasisitiza tena mwishoni, tunataka kucheza tunavyotaka sisi. Yaani wanataka kuishi kwenye falsafa wanayoiamini wao. Nadhani hiyo ni statement kubwa sana kutoka kwa kocha, kwa sababu kila mwalimu ana falsafa yake na style of play ambayo anaitaka, na wachezaji lazima wafate kila anachokitaka.
Ya, na Wingo ukimsikia mwalimu anakuambia ni muhimu kusaka ushindi, lakini pia kuzingatia style ya uchezaji.
Ya, ni muhimu na anasema hivyo, mimi kwa mtazamo wangu nafikiri ni kwa sababu kubwa mbili tu. Kwanza, hakuna mwenyeji kwenye uwanja husika. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kukufanya wewe pengine ukajaribu kuondoa mguu kwenye mafuta kwa kuhofia kwamba pengine mpinzani wako ana faida, kwa sababu na yeye ni mgeni kama wewe. Kwa hiyo kila mmoja anaamini kwamba anaweza kuweka mchezo wake kikamilifu, huku akiwa anaamini kwamba ana nafasi ya kupata kitu, kwa sababu ni kama vile na mwenzie pia hana faida ya kuwa na kipaumbele cha kuwa nyumbani. Na ndio maana ni muhimu kuingia na staili yako, kwa sababu unapoingia na staili yako mpinzani naye atakuwa anajaribu kujiuliza kulingana na vile ambavyo utakuwa unaingia, kwa sababu anajua okay, ile home advantage mimi mwenyewe sina, kwa na mimi pia ni mawili, ni ama na mimi niingie na staili yangu tupishane, kwa sababu kila mmoja ni mgeni kwenye uwanja, au mimi niangalie mpinzani wangu kama amekuja vizuri zaidi, basi najibu vipi mapigo yake. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu kikubwa ambacho kwa mtazamo wangu naamini kwamba kimefanya mwalimu asisitize kuhusu kucheza kwa staili ambayo yeye anaitaka, kwa sababu anaamini kwamba hakuna mwenye kipaumbele, isitoshe pia hakuna hata ambaye ameufanyia uwanja wenyewe mazoezi. Kwa hiyo ni kama vile hakuna sababu pia ya kurudi nyuma kwenye kile ambacho unakiamini kulingana na uhalisia wa mchezo jinsi ulivyo.
Tunaenda kumsikiliza kocha wa Azam FC anasema nini.
Ya, Yusuf Dabo.
Tulianza kuchangamshana hapa asubuhi na AKA zetu.
Ndio.
Sasa kuna mtu amekuja hapa katika YouTube channel yetu ya Wasafi Media kwa chini, anaitwa Bobby, asema Hansi mwiteni mzee wa mikimbio, mzee wa mkimbio.
Mzee amekimbio.
Mikimbio ya kuchongwa.
Wakati Eli Mkando anasema Hans Raphael AKA yake anajiita Hans Raphael Chikwende.
Na hiyo ya zamani sana.
Hiyo ya zamani sana.
Hiyo zamani sana hiyo.
Namna gani? Kocha Dabo huyo hapa.
Listen to me, we continue our preparation for the season and NBC Champions and Cup CAF. And for me and my team, the game tomorrow, it's a new opportunity for us to continue our preparation and to play against a big team like Yanga and to show our fans, our owners and leaders that in this season we have the more abilities to fight with the other team.
Kocha Dabo, Hans, Mwakisu.
Naam.
Umemsikiza Dabo?
Yeah, nimemsikia lakini Hans alikuwa anaongea.
Huyu ni vocalist. Hans, hebu tulia basi mzee wa mikimbio, tulia.
Yani anaongea. Yani yeye anaongea kati baadaye tu tumsikilize kocha, yeye anaongea tu mikimbio tu.
Hans, mzee wa mikimbio, hebu tulia kwanza. Dabo huyo hapa.